Hello, karibuni tena kwenye channel yetu ya KingoFarm. Leo tumewaletea makala inayohusiana na namna ambavyo sisi KingoFarm hapa shambani kwetu tumeanza kuwakinga kuku wetu dhidi ya ugonjwa wa kideri. Tumeanza kuwakinga safari hii kwa sababu hii ndio mienzi ambayo huku kwetu huwa kuku wetu wanasumbuliwa sana na huu ugonjwa wa kideri. Ndio maana huwa tunaanza kuwakinga kwa kutumia hizi kinga za asili mara kwa mara. Kwa hii mienzi kila wiki huwa tunawapa hii kinga ya asili ya kideri. Kila wiki tunatenga siku mbili tu tunawapa hii kinga ya kideri mpaka huu ugonjwa utakapotoweka kabisa, ndio tutakuwa tunawapa kila baada ya wiki mbili au kila baada ya mwezi mmoja. Kwa kama na wewe huko ulipo huwa unasumbuliwa na hii changamoto ya kideri, utusikilize mpaka mwisho ili na wewe uweze kuwafanyia hivyo kuku wako. Hii kinga ya asili ni nzuri sana. Hata kama umeshawapa chanjo ya Newcastle ya dukani, wape pia hii kinga ya asili, kwa sababu hata ile Newcastle ya dukani haikingi kideri kwa 100%. Kama we ni mfugaji utakuwa unanielewa. Unaweza ukawachanja Newcastle ya dukani na vile vile wakapata ugonjwa wa kideri au mdondo. Kwa hiyo tunachokushauri, tumia sana sana hizi za asili mara kwa mara, ili kila kideri kitakapoingia kiwakute kuku wako tayari wana kinga imara za huu ugonjwa wa kideri. Kwa hiyo nisikilize mpaka mwisho, wafanyie hivi na wewe kuku wako ili kuepukana na hii changamoto. Tuna mimea mingi sana ambayo tunaitumia, iko maeneo tofauti tofauti. Hata kwa hii kinga ya leo ya kideri, naamini hii mimea inapatikana kila eneo kwa hapa Tanzania na maeneo mengine na nchi nyingine. Nadhani ni vitu ambavyo vinapatikana kwa urahisi kabisa. Sasa sisi KingoFarm huwa tunaitumia hii mimea mara kwa mara. Leo nitakuelekeza namna ambavyo utaweza kuichanganya. Ukitaka kujua mengi zaidi, unaweza ukajiunga na kundi letu kwa kulipia ada ya shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Unapata darasa, unaweza kuuliza maswali, unajibiwa. Ukihitaji ushauri, unaomba ushauri, unapewa. Ikiwa tu umelipia hii ada ya shilingi 8,000 kwa huo muda wa miezi miwili, tunaamini utakuwa umepata darasa la kutosha na hautajutia kuilipa 8,000 yako. Vile vile tuna vitabu. Tuna vitabu mbalimbali ambavyo vinaelezea miongozo ya ufugaji wa kuku wa aina zote. Tuna vitabu kwa ajili ya tiba za asili. Hiki kitabu ni kizuri sana, kina tiba za asili, booster za asili, vitamini za asili ambazo zinatumika kwa kuku aina zote. Vile vile tuna vitabu ambavyo vinahusika na kutengeneza chakula, pia kukupa miongozo ya kuwafuga kuku aina zote, kama kitabu cha safari ya ufugaji kwa ajili ya layers na chotara. Pia tuna kitabu cha ufugaji wa broiler. Hiki kinakupa mwongozo wa kuanzia pale unapompokea kifaranga wa broiler mpaka unamuuza, umpe huduma gani kwa kutumia gharama nafuu, kwa sababu utakuwa unatumia sana sana vitu vya asili. Halafu vile vile kuna formula ya kuwatengenezea chakula hao broiler. Tuna kitabu vile vile cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji. Kitabu ni kizuri, kitakuelekeza namna ya kuwafuga vifaranga wa kienyeji na wasife. Kimekuelekeza hatua kwa hatua. Kwa wale ambao wana changamoto wakifuga kuku wa kienyeji lazima vifaranga wafe au wakifika stage fulani wanakufa, hiki kitabu kimekupa suluhisho la hayo yote pamoja na formula za chakula na vitu mbalimbali vya asili vya kuweza kuwasaidia kuku wa kienyeji. Vile vile tuna kitabu cha mwongozo wa ufugaji kwa kutumia tiba za asili. Huu mwongozo ni mzuri sana. Kama hujui kutumia vitu vya asili, kimekuelekeza kwa kutumia ratiba maalum kama Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka mwezi mzima uwape kitu gani kwa kiasi gani na unatibu kitu gani au una boost au unawapa kitu gani. Kwa hivi vitabu gharama yake ni shilingi 10,000 tu kwa kila kitabu. Ukilipia unatumiwa soft copy kwa njia ya WhatsApp. Ukichukua vyote utakuwa umetisha zaidi. Kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma kujiunga na kundi hiyo shilingi 8,000 au vitabu ambavyo vinauzwa shilingi 10,000 kwa kila kitabu, chukua namba kwenye video na utupigie. Unaweza kutupigia au ukatutumia ujumbe WhatsApp ili tuweze kukuhudumia. Sasa tukiendelea na mada yetu, hii chanjo ya asili ambayo tumeanza kuwapa kuku wetu ili kuweza kuwakinga na hiki kideri. Hapa tunakuwa tunaweka majani ya aloe vera. Huwa tunaandaa majani ya aloe vera mawili makubwa au yale ya saizi ya kati. Vile vile tunakuwa tuna vitunguu maji vikubwa viwili. Halafu vile vile tuna hizi pilipili kichaa 5. Halafu vile vile tunaongeza na limau moja kubwa. Huu mchanganyo tunauchukua wote, tunaublend, halafu tunaweka kwenye kila lita 15 za maji. Tunafanya hivi kwa siku 2 mfululizo kila wiki. Kwa mfano wiki hii labda tumewapa Jumatatu na Jumanne, na wiki inayofuata tunaweka Jumatatu na Jumanne, wiki zote za mwezi mzima na ule mwezi ujao, ili kuhakikisha kuku wetu hawapatwi kabisa na hicho kideri, kwa sababu ni ugonjwa ambao ni hatari sana. Hivi vitu vyote ambavyo nimeweka kwenye huu mchanganyo ni vitu ambavyo vina uwezo mkubwa wa kupambana na magonjwa ya virusi. Ukifanya hivi kideri Utakisikia tu kwa jirani, ila kwako wewe hakitakufikia kabisa. Kwa miezi ambayo inakuwa ni tishio kubwa kwa kideri, jitahidi kufanya hivyo kila wiki kama ambavyo sisi hapa tunafanya kila wiki. Wafanyie hivyo kuku wako, utaona matokeo mazuri kabisa kwa kuku wako, kwa sababu hii sio tu chanjo ya kideri au sio tu kitu ambacho kinakinga kideri. Huu mchanganyo vile vile una uwezo mkubwa sana wa kutibu mafua ya aina zote. Huu mchanganyo unatibu, lakini vile vile typhoid unatibu, kipindupindu cha kuku unatibu, na ule mharo mweupe pia unatibu. Kiufupi huu mchanganyo unatibu vizuri magonjwa ambayo yanasababishwa na bakteria pamoja na virusi. Hasa hasa ni yale magonjwa ambayo yanasababishwa na virusi. Kama ambavyo tunaona aloe vera, aloe vera ina uwezo mkubwa sana wa kupambana na virusi. Lakini licha tu ya kutibu au kukinga hayo magonjwa, huu mchanganyo unaboost kuku wako. Ukiwapa ndani ya siku mbili unawaboost sana kuku wako. Wale kuku ambao hawatagi kwa sababu labda ya baridi kali, au kuku wako broiler ambao hawakui vizuri, labda kwa sababu ya baridi au kwa sababu ya ukosefu wa kinga za mwili wao, huu mchanganyo unaongeza kinga za miili ya kuku kwa kiwango kikubwa sana. Kama unataka kuboost au kuongeza tu kinga kwa mwili wa kuku wako, basi hapa unaweza ukachukua tu aloe vera jani moja, ukachukua limau moja, lakini vile vile ukachukua pilipili tatu, na kitunguu maji kwa kikata nusu, usiweke kizima, kikate nusu. Hapa huu mchanganyo wote una blend, unaweka kwenye maji yako lita 10, unawapa kuku wako kwa muda wa siku 2. Hapo utakuwa umewaboost au umechochea kitu fulani kwenye mwili wao. Kama ni kutaga basi watataga vizuri, kama ni kukua kwa ajili ya nyama watakuwa vizuri, watakuwa na afya nzuri kabisa. Hiyo ni kwa ajili ya kuwaboost tu au kuimarisha kinga za mwili wa kuku wako. Lakini kama unahitaji kwa ajili ya kukinga kideri moja kwa moja, hakikisha unaufuatisha ule mchanganyo kama ulivyo. Sasa kwa wale wadau, naamini huu mchanganyo, hivi vitu vinapatikana karibia kila eneo. Ni vitu rahisi sana, vina gharama nafuu na vinapatikana kila eneo. Ukitaka michanganyo mingi zaidi ambayo labda ni tiba sasa ya kideri, kama kuku wako tayari wameshapatwa na kideri au ndui au magonjwa yoyote, tuna kitabu cha tiba za asili za kuku ambacho kinauzwa shilingi 10,000. Hiki kitabu chenyewe kina magonjwa yote ya virusi, ya bakteria na kadhalika, namna ya kutibu na namna ya kukinga. Hapa huu mchanganyo niliokutajia leo ni kuwakinga kuku wako, ila wakishapatwa na kideri basi nunua hicho kitabu cha tiba za asili za kuku, utaona namna ambavyo unaweza ukatibia vizuri kabisa hicho kideri ndani ya siku 2 tu, na kuku wako wakawa wamepona kabisa kideri. Pia kama una changamoto za kuwafuga kuku labda kwenye upande wa chakula, huduma za kuwapa, kila ukifuga haufanikiwi, chukua hivi vitabu vingine ambavyo vinauzwa shilingi 10,000 kwa ajili ya miongozo ya kufuga pamoja na formula mbalimbali za uchanganyaji wa chakula ili uweze kupata matokeo mazuri, kuku wako wasiweze kuvaa makoti, kunyong'onyea au ukashindwa kupata soko zuri kutokana na kutokuwa na ubora wa kuku ambao unawafuga. Kwa wale tu ambao wako serious na wanahitaji huduma zetu za KingoFarm, wawe tayari kulipia, basi wachukue namba hapo kwenye video, watupigie au watutumie ujumbe. Asanteni sana, tunawakaribisha na tunawapenda sana.